Mkandaji,
Naam bro.
mimi naona tukizidi kunyosha hii reli tutazidi kutokomea kwenye poli, na kawaida ya reli huwa zinapita polini polini, kwa kupata msaada itakuwa changamoto sana.
Okay. Unafikiria nini?
Nilikuwa nafikiri tu force tuingie polini, msituni, tunaweza tukatokea kwenye kijiji tuweze kupata msaada mapema. Unajua tunaweza tukaibiwa vitu vyetu kwenye gari.
Sawa. Tuanze sasa hivi. Tupite chaka kwa chaka.
Okay, wenzetu.
Eh bwana, ndo hapa bwana. Ndo hapa.
Mwite.
Ah. Bab eti bamkwe. Nani nukta mapenzi? Baba Latifa. Skamu huku tunakuita.
I'm going to the toilet.
Eh.
Ah. Sawa sawa.
Ah, shikamoo. Oh.
Marhaba bwana kijicho, ujambo?
Ah, sijambo.
Wewe mtoaji sana jicho.
Za asubuhi.
Sasa sio asubuhi. Mbwa.
Mchana.
Eh.
Sawa.
Wewe. Zile shida yenu, mami nilikuwa namwagilia yangu maua kule.
Ah. Ah. Bwana, sisi tumekuita. Tulikuwa tuna shida na binti yako.
Yaani mna shida binti yangu? Mimi niwaite binti yangu. Kwa mnafahamika kuwadi fulani kama kachawa fulani kamchongo hivi.
Ah.
Mnajielewa nyinyi?
Sio hivyo. Yaani sisi ili jambo tulokuja nalo linamhusu yeye, kwa hiyo ndio maana tunataka naye awepo.
Sasa kali na muhusu yeye ndio natakiwa uniambie. Bana baba Latifa, baba wa mtoto mzuri, tuitie binti yako. Tuna jambo moja mbili tatu. Ili mimi hata ninapomuita nijue anaitiwa kwa jambo hili.
Za saizi ndugu.
Salama, kwema?
Njema, ila tuna matatizo kidogo ndugu yangu. Sisi tulikuwa tupo kwenye safari. Gari yetu imeipata hitilafu, ila nadhani ni mafuta. Tunataka tupate kijiji jirani tuweze kupata msaada zaidi.
Yaani kiufupi gari letu tumepaki huko road, mafuta yametuishia njiani. Kwa hiyo sijajua kwa mazingira haya kama tunaweza tukapata hata sheli ingetusolve.
Hapa kiukweli bado parefu. Ila kwa njia mliopita hii, mmepita njia sahihi, kwa sababu kwa barabara kubwa ya gari mngezunguka sana. Hii barabara kidogo ni shortcut, kwa hiyo mtawahi kufika. Mtatumia kama wiki moja hivi na siku 4, kwa mtakuwa mmeshafika mjini na mtapata huduma zenu zote mnazohitaji kwa kwenye hicho kijiji cha Mbingu.
Sio ni mwite mwite tukiolelea kama mtaka kumtongoza mbele yangu. Pumbavu nyinyi.
Sasa mbona anaongea hivi?
Yaani huyu mzee atakuwa hajaelewa. Yaani yeye kwenye hii shida yeye anahusika humo, ndio maana tunamtaka awepo.
Ah,
Yeye ili awepo.
Mnajiamini? Kwenye imani yangu. Sawa. Latifa. Yaani unajua hata ukiwa mbovu hauwezi na mtoto kamtoa mbovu. Lazima mtoto utatoa kisu.
Kweli mbovu.
Mbovu shangazi yako. Latifa mwanangu. Njoo kipenzi changu. Ni huyu hapa.
Alishamalizaga, sema alifeligi tu. Alimaliza chuo. Mwanangu.
Abe baba.
Mimi wewe katika imani yangu. Kelele. Mimi babako nimekuita hapa. Umeona huyu mzee wa kusizia sizia pale ndio hapa. Na huyu bwana kijicho, huyu kutoa jicho kwake sio hasara hiyo. Kwa hiyo wanataka kuoa sasa, nikaona wana shida na wewe binti yangu, nikaona sio mbaya mimi kinyumba changu hapa nikaking'olea huko nikajenga msauzi hapo, maana unajua maisha kulako ya nyasi haya. Naweza kanyesha ile mvua fulani hivi. Kapita mpaka ndani hapo kukuta na nikakuta mimi na mamako tunafanya singeli humo. Nikatoa ibisha. Sasa huyu hapa.
Latifa. Mambo Latifa.
Wewe pumbavu kweli wewe. Unamwambia mambo mbele ya babake. Wewe unajielewa wewe? Simu kabisa kichwani. Shuru gani? Wewe nani? Kuwa na akili. Where do you say come from? About Bingo United.
Sisi shida yetu ni moja tu. Tunataka kujua hivi barua inaandikwa tu barua au inakuwaje kuwaje? Maana tunataka tuoe.
Ila parefu kweli.
Wiki moja na siku 4. Okay.
Sawa, bwana, tunashukuru bwana kwa msaada wako.
Haya, karibuni. Karibu sana.
Asante sana.
Mwenyewe bado niko huku shamba na kama wiki moja hivi nalimalima huku. Kwa hiyo njiani mnapokwenda kwa huduma za binadamu kuna kabila lile la Wasukuma huku Mbingu. Kwa hiyo ndizi nyingi mnaweza mkafika kwa wenyeji mkaomba chakula, mkala, mkalala kwa Wasukuma.
Nashukuru sana. Nipo na mdogo wangu hapa. Nadhani tutawasili kwenye hicho kijiji. Nakushukuru.
Basi sawa. Mkiona kiza kimeingia njiani kuna wenyeji humu Wasukuma ni mtachepuka mlale.
Sawa.
Haya, safari njema.
Nashukuru. Kazi njema.
Haya.
Nyinyi kuja kuoa? Kwa nyinyi hapa aliyenu ipo kupo mashida. Kwa hali za chini 50,000. Kwa nyinyi hali zenu zilivyokuwa nzuri mpaka mnajua kununua mawani ya jicho moja, kutoa jicho kwenu kawaida. Nyinyi laki inawatosha. Binti yangu mnamchukua. Hapa na simtaki tena. Mkishamchukua.
Baba. Wewe.
Hamna kazi hapa.
Vipi?
Tuanze tulipoishia.
Atulishie kwenye kumkimbiza kuku makolongoni.
Achana nao. Achana nao.
Sasa
Binti yangu. Nenda kwanza. Nakuita. Na summarize mara moja hapa. Nenda. Nenda.
Wewe ni vipi babu?
Sasa Umesikia?
Wewe naye kama jinga.
Dakao nikaongea na binti yangu maana naona imeondoka sitofahamu hapa. Afu nawapa jibu. Unaelewa?
Sawa.
Subiri.
Kama jinga.
Wah, hivi anatuchukuliaje?
Jamani hapa tunamsubiria Hadija tu. Twendeni tuwai kurudi.
Afu leo unaona tungefika kule juu vile ndo kuna kuni nyingi. Kule ambako hatujawahi kwenda siku zote. Tutafika tu bora. Sasa Hadija mwenyewe hapa yupo. Tungemuita maana atakuwa kule kwao labda.
Hadija.
Abe. Tunakusubiri wewe. Uje tuende.
Wewe unajivuta jamani.
Jamani baharini.
Safi.
Wazima.
Wazima.
Niambieni.
Poa nzako tumefika muda, wewe uendi mwenzetu.
Tunaenda.
Sasa muda wote ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa na kazi.
Sasa ungetoa taarifa jamani.
Shogangu nilikuwa nataka kuchota maji.
Maji hayo ndo muda wote. Fanyeni twende maana
huyu naye kazoea.
Karibu. Na ni kwa nini unakuja kwangu na furaha namna hii?
Yaani wewe usichokijua ni kwamba mimi nimehangaika sana, yani nimekuhangaikia sana wewe. Huko mitaa yote nimemaliza. Ndio maana nikaamua nije nyumbani kwako. Na nashukuru nimekukuta. Oh, asante Mungu. Sasa bwana mimi nimekuja ili tukamalize ile swala letu lile. Laku?
Wewe nisikilize kwa makini. Tena nisikilize na unielewe. Vijana nyie mnajifanya wasela mabisho. Mnatudharau sisi wazee. Sisi wenyewe tulikuwa kama mabisho toka enzi hizo. Mimi ni msela wa zamani. Mimi nilichokiona pale siku ile, huwezi kunipeleka tena kwa yule mzee. Wewe cha kufanya sasa, labda utafute mshenga mwingine. Kwanza wewe 100,000 unaipata wapi? Wewe una 100,000 wewe? Kuku huna, ng'ombe huna, utauza nini?
Yaani wewe labda nikwambie kitu kimoja tu. Unajua utajiri sio kwamba mtu ukiwa tajiri ndo unaoa. Hapana, mimi hata kama sina ng'ombe ila kuoa naoa. Sababu kuna watu wengine wamezaliwa maskini kabisa, hata nguo za kuvaa hawana, lakini si hao wanawake, wana watoto, si fresh tu baridi, maisha yanaenda. Sasa wewe unavyonikatisha tamaa ndugu yangu, inakuwaje?
Kwani wewe umekosa familia nyingine ya kwenda kuoa mpaka kwa yule mzee mfupi yule? Unajua watu wafupi wana matatizo gani wewe? Ulishawahi kusikia historia za watu wafupi wanakuwa kwenda chini wale, wala wakui kwenda juu? Sasa wale wanaujua uchawi sio kawaida. Yule anaweza kukugeuza wewe ukawa kuku. Kwa ndio maana mimi sitaki tumzoee yule mzee. Uliona kabisa mtu anakutimua na fimbo alafu bado unarudi kwake. Hiyo wewe unatumia akili. Wewe utakuwa na akili. Mimi mwenyewe usiku wa silali. Mchana nimeugeuza kuwa usiku, usiku ndo nimeufanya kuwa mchana, lakini simfikii yule. Yule kigagula.
Wewe naye mbona unakuwa kama mshamba mshamba fulani? Yule mzee yule mbona kawaida tu eh? Kwanza kijitu chenye kifupi kile kinakutisha nini sasa? Yaani wewe uzee wote huo na mindevu hivyo kweli kijitu kifupi kile kukushinda? Kile hata hapa kwenye kiganja hakijai. Sasa nikwambie kitu kimoja. Wale watu wafupi mwenzio nimeishi nao. Sawa? Nimeishi nao. Kuna mwingine alikuwa ni mtoto wa baba mdogo. Wale ni waoga, ni waoga sana. Ndio maana hata siku ile alikimbilia kuchukua fimbo tu. Yule alikuwa anaogopa. Sasa wewe usiogope. Wewe twende, tukienda pale tunamaliza kila kitu, sawa? Tukamalize bwana.
Sasa nisikilize. Pointi umemaliza, hauna pointi tena za kuongea. Naomba ondoke nyumbani kwangu.
Mkandaji,
Naam bo.
naona safari imekuwa ndefu sana. Hebu angalia location.
Sawa. Brother, hapa naona network imekuwa shida kidogo.
Kuna matumaini ya kupata mafuta kweli?
Hapa nikicheki hapa naona tupo poli kwa poli, yani hakuna hata matumaini ya kupata mafuta.
Shachoka ujue.
Kweli brother.
Okay. Twenzetu.
Ila ni mbali huku. Na yale matunda siku hizi hata hayapo, sijui yako wapi. Yameisha kabisa. Mnakumbuka yale mapilipisi?
Yale matunda sasa hivi msimu wake bado. Msimu wake sasa hivi bado.
Nimechoka kama nini?
Basi jamani niwape umbea. Nimekaa zangu nyumbani. Ukaa nyumbani mara ghafla nasikia baba ananiita, Latifa njoo. Naenda namkuta mzee Jiwe na kijicho. Eti anasema anakuja kunitolea barua. Kwanza nilicheka. Hapana kwa kweli. Yaani mwanaume hata kumtambulisha kwa mashoga zako mtu unaona aibu.
Kwa hiyo swala la kuolewa imekuwaje?
Wakaondoka wakimbia. Wewe kwa mwanaume gani pale jamani? Mwanaume hata ukipewa bure bado unaomba na yeye. Kweli? Mimi siwezi jamani, aibu zingine. Hata kumtambulisha kwa mashoga mtu unakuwa unahofia. Sitaki.
Alafu kama nilikutana nao njiani, alikuwa na yule mzee Jiwe.
Ndio. Mzee Jiwe basi pale ndo alikuwa anakuja nyumbani na hisi. Si unamjua yule familia?
Ndio namfahamu.
Basi ndio hivyo mwenzenu alikuja nyumbani.
Kwa hiyo ukasemaje?
Msemaje? Baba kawatimua. Kawatimua nakwambia na magongo. Wamekimbia wote.
Afadhali.
Jamani marafiki zangu, tuondoke ama tupumzike? Kama tuondokeni, tushapumzika sana, tuwai na njaa zinauma.
Ningefanya tu maana mimi mwenyewe nishachoka kukaa huko.
Twendeni jamani, njaa zinauma. Tushakaa sana. Kama maji tushaoga, kwa tuende nyumbani.
Hem, twende bana.
Tuondokeni.
Naomba utoke nyumbani kwangu kabla sijakuchenjia. Mimi mwenyewe mbaya vibaya. Yaani mimi ni mbaya tofauti na unavyonifikiria. Naomba ondoke nyumbani kwangu. Nimeshasema siwezi kukusaidia, ili swala mimi kwangu nimeshajifunga. Sitaki.
Wewe naye naona kama unapalamiwa. Naona kama unapalamiwa kabisa. Eti kinalala. Ngoja nimbangue bonge la bao. Tu. Au nimpige konzi. Au ngoja nimpige bao asije akafa bure. Wewe. Wewe.
Tuanze tulipoishia.
Tumeishia pale, tukamate kuku mweupe tuchinje.
Achana nao, achana nao.
Kwa hiyo bwana kule uende au sio?
Kama jinga.
Mwenyewe.
Wewe ni jinga.
Wewe mzee usinichukulie poa. Yaani ushakataa dili langu afu sasa hivi unanitukana unaniambia kaa jinga. Mtukane mwanao bwana. Nitakuja kukuvunjia heshima bure hapa.
Kaa jinga.
Haraka haraka haina baraka. Ila natumai tutafika sio muda.
Yes bro. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakosaga changamoto hapa duniani. Sisi tutafika mdogo mdogo.
Sikutegemea kama issue itanikuta msituni hivi. Sina kitu tumboni. Patie maji na biskuti.
Asa.
Na maji.
Hata mimi nina njaa kweli.
Hiyo baadaye tutakosa chakula kabisa. Na sijaona hata dalili ya matunda.
Brother, tule moja moja kwa sababu safari yenyewe bado ndefu. Inabidi tu tunakula hiyo moja alafu tunashushia na maji.